Mbunge wa Nzega Vijijini Mheshimiwa Hamisi Kigwangala, ambaye siku za hivi karibuni kupitia mitandao ya kijamii ameonekana akihoji kuhusiana na thamani ya mabehewa ya reli ya kisasa ya SGR ambayo yamewasili hapa Tanzania, ameamua kuandika yafuatayo kupitia ukurasa wake na nukuu: "Mabehewa, mikopo na maendeleo yetu. Mimi nimekuelewa mama. Mradi wa kutanua bandari ya Dar es Salaam utaongeza idadi ya vyombo kwa zaidi ya asilimia 260. Mradi wa reli utaongeza tija na ufanisi wa bandari. Kufanya hivi kutaongeza mapato ya kodi, ushuru na tozo mbalimbali. Kama bandari yetu ikiingiza mapato ya 0.5 milioni kwenye kila tani, na kama kwa mwaka mmoja tutaweza kuhudumia tani milioni 18 za mzigo, maana yake tutapata mapato ya takriban trilioni 9 kutoka kwenye bandari tu. Kukopa ili kuwekeza kwenye miradi ya kimkakati inayoenda kuzalisha pesa ina make sense sana. Hili naliunga mkono. Kama mradi wa kutanua bandari na kununua mashine za kuhudumia mizigo bandarini unagharimu trilioni zaidi ya 1, na kama mradi wa SGR unagharimu trilioni zaidi ya 16, na tunahitaji miradi yote hii leo na sio kesho, kukopa ina make sense mno. Kukopa nje ni lazima ili pesa za ndani tuzitumie kujenga madarasa, barabara, vituo vya afya, kulipa mishahara na kadhalika. Baada ya hoja ya mabehewa kuibuka, nimepata fursa ya kujifunza mambo kadhaa, ikiwemo umuhimu wa kuwa na mkakati endelevu wa mawasiliano kwa umma, yani communication strategy. Jamii inahitaji kupata taarifa za miradi yao. Tusipowapa taarifa rasmi vizuri, wataokoteza kokote kule. Miradi mikubwa inahitaji communication strategy madhubuti ili kutoacha lacuna na hatimaye wananchi kuishia kuhisi na kutumia taarifa zisizo rasmi kuamini watakachoamini. Matokeo yake ni kuwalazimisha viongozi wakuu hadi Mheshimiwa Rais mwenyewe kufanya kazi ya kuweka sawa baadhi ya taarifa. Nilipohoji kuhusu mabehewa kama ni mapya au ya zamani, habari ilienda viral. Jamaa wakanitumia hii clip ya zamani ya mama akifafanua vizuri. Kimsingi hoja yangu ikafa. Nilinyamaza pamoja na wengine kuendelea kulikuza jambo hili. Watu wa TRC walizidi kupotosha, wakazalisha maswali mengi zaidi yakiwemo ya value for money. Hatua hii imempelekea mama kufafanua tena kwenye hotuba yake ya jana. Ninaamini wengi tumeelewa. Wataalam, msaidieni mama kazi, sio kila kitu mpaka aweke sawa yeye. Mimi nimekuelewa sana mama, nimeridhika, tusonge mbele, kazi iendelee. Hayo ni maneno ambayo yameandikwa na Hamisi Kigwangala kupitia ukurasa wake wa Twitter, akionyeshwa kuridhishwa na ufafanuzi ambao umetolewa na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan siku ya jana kuhusiana na mabehewa ambayo yamezua gumzo siku za hivi karibuni. Endelea kukaa karibu na chaneli yako pendwa ya JW Info kwa taarifa zaidi.
Hakikisha una subscribe channel yetu, gusa maandishi mekundu chini ya hii video, itatokea kengele. Gusa kengele hiyo mara moja tu na utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata habari zote kwa haraka zaidi. Asante.